Ajenda. Tibim tialala na ria. Wewe unafikiri unaweza kuja kusema tibim kwa debate? Hiyo mtu bwana ni bure kabisa. Watu, mimi nataka niwaambie jameni, tafadhali msifanye tukacheza karata na maisha ya watoto wetu ama nchi yetu, ati tunakuwa na mtu ambaye hana mpango, hana sera, hana ajenda, ati anatafuta sijui kufanya kazi gani. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, ati alijaribu, sikizeni, ati alijaribu kusema ati hakutaka kuja kwa debate ati kwa sababu ako na shida na William Ruto. Mimi namuuliza bwana Kitendawili, wewe bwana, wacha ukora. Kama uko na shida na William Ruto mtu mmoja, si ungekuja kwa debate kuongelesha Wakenya milioni 30 ambao walikuwa wanakungojea? Sema ukweli, huna agenda, huna plan, na tibi mnatiala na uwezi kuuza kwa debate. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Kama angekuwa na agenda, si angekuja kuongelesha Wakenya? Lakini hana agenda, hana plan, hana sera, ni mtu tu ya kuhangaika hapa duniani. Ndio mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa hapa Tharaka Nithi. Sasa niwaulize, tuseme hata kama aliniogopa. Sasa wewe unataka kuwa commander in chief, utakuwa unapambana na Al-Shabaab, utakuwa unapambana na terrorist. Sasa kama wewe unatoroka William Ruto, wewe utapambana na Al-Shabaab namna gani? How are you going to be a commander in chief? Mtu coward. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunaelewana? Tuhamwe kabisa. Jambo la tatu, si tumesema wera ni wera, tumesema kazi ni kazi, na tunaweka hazina maalum ya Hustlers Fund iliwaambia, ili biashara ya kila mtu ihesabike. Na jambo la nne tumekubaliana tutakuwa na bima. Wewe hautauza ng'ombe yako ama shamba yako ama mali yako tena ati kulipa gharama ya hospitali. Tutakuwa na bima itakayosimamia mambo ya hospitali ya kila Mkenya. Utaenda hospitali utibiwe na uende nyumbani bila kulipa pesa yoyote, kwa sababu gharama hiyo italipwa na bima ambayo inasimamiwa na serikali ya Kenya. Tumekubaliana jameni? Ndio nimekuja hapa watu wa Tharaka na watu wa Tharaka Nithi na watu wa Chuka Igambang'ombe hapa, niulize kura yenu jameni ya tarehe 9 mwezi wa 8. Nimekuja kuomba kura zenu ya tarehe 9 mwezi wa 8. Mtanipatia? Mtanipatia? Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Harambee! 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 Sikieni. Sawa? Mimi nataka niwaambie, nyinyi mnajua huyu mtu ya kitendawili ameanza ile ukora yake ya kila kawaida. Ameanza kusema ako na shida na IEBC, sijui ako na shida na register, sijui ako na shida na Chebukati, kwa sababu ako na njama ya kukataa matokeo ya uchaguzi tena atuletee ile kisirani yake ya kawaida. Lakini mimi nishatumana warning kwake na nishamtumania ilani, nishamwambia bwana Kitendawili, wewe ni mzee, tunakuheshimu, lakini mara hii hauwezi kung'oa reli, hauwezi kutupa mawe, hauwezi kupanga maandamano, hauwezi kujiapisha. Tunakumalizia asubuhi na unaenda nyumbani Bondo. Ama mnataka huyu mtu aendelee kutusumbua? Mnataka aendelee kutusumbua? Aende? Aende akirudi ama aende akiendanga? Ati mnasema aende akirudi ama aende akiendanga? Ati mnasema aende akiendanga? Sasa wacha mimi niwaambie, tumekubaliana? Si tumekubaliana huyu mtu aende akiendanga?
Kwa sababu ametusumbua. Si ametusumbua jameni? Just imagine. Huyu mtu ya kitendawili alisumbua Moi mpaka karibu apindue serikali ya Moi. Akakuja akasumbua Kibaki, mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza choo, mara sijui anamuuliza nini. Ndio huyu amekuja kuhangaisha Uhuru. Mpaka leo Uhuru hajielewi. Saa hizi Uhuru ati anagombana na sisi, ati anaunga mkono mtu ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, tuambiane ukweli, tuseme ukweli. Uhuru ni mtu ya kusapoti ati mtu ya kitendawili? Siku ile Uhuru alikuwa anataka mtu ya kusimama na yeye, si sisi ndio tulisimama na yeye? Si tulimpigia kura? Si tulimfanyia kampeni? Hata wakati alikuwa Hague tulitembea na yeye. Ni kweli ama si kweli? Sasa naona rais anajaribu kunigombanisha. Mr. President, please be a decent human being. Please. Kuwa muungwana kidogo. Akuwe muungwana kidogo ama namna gani? Sisi ndio tulikusaidia. Tulikufanyia campaign. Tulikusaidia. Wacha kutugombanisha. Na hatushindani na wewe. Bwana Rais, sisi hatushindani na wewe. Ama tunashindana na Uhuru Kenyatta? Si tulimpigia kura tukamalizana na yeye? Ile kitu alikuwa anatudai si tulimpatia? Sasa Uhuru Kenyatta, wewe unagombana na sisi over what? Wewe ni mtu ya kwenda nyumbani. Wewe wachia sisi huyu mtu ya kitendawili tumunyoroshe. Amesumbua Kenya ya kutosha. Ama mnasemaje? Si aniwachie huyu mtu ya kitendawili ninyoroshane na yeye? Ama namna gani? So tafadhali Bwana Rais, please, wacha madharau. Ya, wacha kuwa muungwana kidogo. Na ukue hata na shukurani. Hata kama unatudharau ujue sisi ndio tulikusaidia. You may not like our faces. You may not like our background. You may not like us. But we are the people who are there when we needed people to stand with you. Huyo kitendawili unatuambia saa hizi hajawahi kukupigia kura hata siku moja. Ni kweli ama si kweli? Kwani kitendawili amewahi kupigia kura Uhuru Kenyatta? Please bana, kuwa na kaheshima kidogo. Wacha madharau. Ama namna gani? Na sisi hapana maskota kwa hii Kenya. Na sisi si wageni wa mtu. Si tuko hapa tu kama Wakenya wengine. Ama mnasemaje watu wa Chuka? Tumekubaliana? Hebu leo anasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Harambee! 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 Tumekubaliana Chuka. Tarehe 9 mwezi wa 8 tutatembea pamoja. Hebu nione wanasema tutatembea pamoja. Naomba kura ya huyu muungwana anaitwa Muthomi Njuki. Naomba kura ya Muthomi Njuki. Wapi kura ya Muthomi Njuki jamani? Nione kura ya Muthomi Njuki. Naomba kura ya huyu muungwana. Naomba kura ya huyu muungwana jameni. Wapi kura ya Pato? Wapi kura ya Pato? Wapi kura ya baba yao? Huyo Kareke Mbiuki. Wapi kura ya baba yao jameni? Sawa sawa. Wapi kura ya Kaberebere? Wapi kura ya Kaberebere? Naomba kura ya huyu mrembo wenu. Mtampatia huyu Kaberebere? Hebu nione kura ya Kaberebere jameni. Na huyu muungwana anaitwa Mofaya. Wapi kura ya seneta wetu Mofaya? Mofaya. Wacha nichukue nafasi hii nimuulize Rigathi Gachagua, deputy captain wetu, aweze kuzungumza. Si mnajua huyu muungwana? Rigathi Gachagua anatosha ama hatoshi?